Mpenzi, kwema? Wallahi pia mimi ninakumisi mpenzi. Sijasafiri mpenzi, niende hapa alafu nikuache na. Nakupenda mpenzi, wallahi.
Kaka, ukweli na kinyago kaka. Wewe ni kinyago, wewe ni kinyago.
Ngojeni, Ngoja.
Kaka naenda kusema.
Dada.
Dada, umefanya nini? Niambie dada, umefanya nini? Na nani? Ama ni wale wanaotudhalilisha?
Hapa kuna nini dadangu?
Dada, nakwambia ngojea sasa hivi narudi sasa hivi. Tulia. Dada, achana na mimi. Achana na mimi.
Achana na hayo.
Yamdhalilisha dada yangu.
Kaka si hivyo.
Angalia.
Kaka si hivyo, achana na
Na mke wangu leo chakula kimekuwa kitamu, umenikia tangawizi vipi?
Hamna mume wangu naye, swajua tena mke we.
Ndio maana nakupenda mke wangu.
Samani baba.
Ndio mwanangu.
Kuna jambo nitakwambia.
Kwamba chakula kizuri ama vipi?
Hamna baba.
Na mbona mwangaliana, kuna jambo gani baya hapa?
Liko tena kubwa baba.
Ehe mwanangu, hebu niambie jambo gani hilo?
Huyu mwanayo Arab. Nimemwona na wale maskini niliotukataza nao.
Eti nini?
Tena yule mwanamke akanipiga mimi kibao baba.
Yaani hivi Tulia, tulia.
Muongo baba.
Amenipiga baba, sema ukweli.
Mpaka alama yaonesha amepigwa. Wewe una ruhusa gani ya kuruhusu dadako apigwe? Tena nilikwambiaje kutembea na wale maskini waliolaaniwa wale? Huoni mafedhuli wale pumbavu wewe.
Alafu msichana mwenyewe ajui hata kuvaa.
Ajui.
Huoni nywele.
Sasa ni hivi. It's either you be in my house or you go and follow those filthy people. Stupid.
Amangu chakula.
Mbona leo munyamaza? Kuna nini?
Tumeamua kutulia tu.
Kutulia? Kutulia nini? Sema ulichokifanya leo, la sivyo nitawaambia mamako. Sema ukweli.
Hamna.
Hamna nini? Utaongea ama nimwambie mamako?
Sawa sawa, nitaongea.
Sema.
Lakini mama, nimepigwa.
Umepigwa? Chanzo?
Nasoma na yule mvulana wa tajiri.
Tena?
Ndio.
Umepigwa tena?
Ndio kaka.
Nilikwambia kaka, hii nilikwambia lakini ukawa unisikize.
Wewe kelele.
Hata kama baba mtu amependa, si amependa mwenyewe kivyake. Mapenzi yachagua iwe maskini ama tajiri, si amependa tajiri mwenyewe, tunaletoa pesa hapa.
Wewe unabadilisha hospitali wewe.
Ah, we.
Angalia wewe kwanza leo kikupata kimkanya sikuwe na yule kijana wewe.
Ah, nyamazeni, nyamazeni.
Wacha wewe naye.
Nyamazeni, acheni fujo. Wajua mimi sipendi migogoro. Sipendi migogoro kabisa. Na nyinyi kichwa mwajua migogoro haisuluhishi kitu chochote. Ama nadanganya?
Lakini waambie hao mama.
Ah, nyamaza. Sikia. Hapo tofauti tuwe na umoja na ushirikiano. Ndio ili tuweze kuendesha maisha. Unga wenyewe mpanda alafu magombana nini?
Huyu mwanao mkanya.
Sikiza, hapo tunafaa tumuombe Mungu atusaidie nyinyi magombana. Hebu tufunge macho tuombe.
Muombe pia wewe kijana kwenda.
Fungeni macho tuombe. Asante Mungu Baba, naamini uende ukatusaidie tuwe na amani katika hii familia. Katika jina la Yesu Kristo naomba. Amen.
Afadhali nikupata. Hivi nyinyi wajina maskini sana hadi mnaja kufikiria kakangu. Na kwa information, umeenda kuambia kakako achane na dadangu.
Ama kweli maskini wanatabu.
Ocharo.
Abe bosi.
Niletee ufunguo wa gari samani nimesahau.
Haya bosi, naja.
Harakisha bana wewe. Ah.
Bosi.
No.
Alikuwa kuna kashughuli
Asante, tutajua na mbele.
Bosi, nini tena?
Moyo, moyo, moyo.
Moyo na nini?
Moyo, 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 moyo. Jamani, moyo. Jamani, nitie, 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 nitie. Moyo, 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 moyo. Moyo. Moyo.
Alikuwa
Moyo, moyo, moyo.
Mama, baba, mama, mama.
Hello.
Hello mpenzi.
Hello mpenzi.
Umo.
Niko.
Mbona uchelewa?
Sijachelewa mpenzi, shughuli tu.
Lakini baba, lakini mpenzi, nimekaa hapa kwa muda na sija kuona.
Ah, mpenzi, ninapatikana na janga huku mpenzi.
Ati nini?
Napatikana na janga mpenzi. Babangu ameangushwa na ile stroke baba.
Nisubiri hapo hapo na kuja na mamangu.
Angalia mpenzi. Angalia.
Naangalia.
Ningependa tu tusaidie. Fanya hivi, njoo na familia yako katika hospitali ya Makadara huku babangu ndo anilazwa. Njoo, mtatusaidia. Njoo please.
Sawa, sasa hivi.
Oh, daktari, babangu atakuwa sawa?
Atakuwa sawa, lakini kwa sasa
Ako hali mahututi? Mwangalie vizuri baba.
Roho yaenda mbio.
Ah, mpenzi. Kumbe ni ukweli.
Punguza pressure mpenzi.
Namba kama nyote mweza toka nje mkanipata kama dakika 5.
Ah, ndo nyulie mume.
Ah, ngoja. Dakika 5 tu. Tafadhali.
Ah, sikiza dokta, ngoja. Sikiza dokta. Sisi tunakuja hapa kwa sababu usaidizi peke yake. Huyu hapa si ugonjwa bali ni tabia yake mbaya na roho yake chafu.
Kaka, tukujafanya nini hapa? Si
Kuomba.
Tulieni, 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 angalieni.
Nyamaza wewe.
Sikizeni basi. Sisi sote Sikizeni, simnyamaze basi.
Sawa.
Sisi sote ni wamoja na huyu hapa kaka yetu. Twafaa tumsaidie. Hata kwa Mungu mwenyewe itapendeza tukimsaidia. Ama nadanganya? Haya, tuamini tutamwombea huyu atamka sasa hivi huyu tunamwombea.
Roho yake mbaya.
Angalia.
Afu.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, katika jina la Yesu naomba umuamshe mtoto huyu baba yangu, nataka amsaidie, maana hakuna kama wewe baba yangu. Najua wewe ni Mungu mwaminifu wa kuwezekana, Mungu wangu. Baba akamsaidie, maana wewe ni Jehova Jireh. Na Baba akamsaidie baba yangu, katika jina la Yesu naomba Baba utamsaidia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amin.
Bosi kafufuka.
Baba.
Hayo maombi kweli yalikuwa maombi ya. Yaani bosi,
Jamani, kuna nini hapa?
Hamna kitu mume wangu.
Relax baba.
Wanafanya nini hawa maskini hawa?
Yaani wewe una jeuri wewe. Mama, si nimekwambia.
Bosi, hebu nilipe mshahara wangu kwanza.
Ngoja kidogo.
Ama sio kuja fanya nini hapa?
Ngoja baba, hao ndio wamekufanya.
Mama siwaona.
Baba, hao ndio wamekufanya mpaka sasa hivi waweza ona, waweza hema.
Kwa hivyo ilikuwa sioni.
Sivyo baba, ulikuwa hali mahututi baba, hujijui.
Mangoa?
Baba, mahututi baba.
Oh.
Sasa punguza pressure baba.
Sina mengi ya kusema jamani, lakini ni kuwashukuru sana kwa maombi yenu jamani, kwa kweli.
Lakini bosi, kale kamshahara kangu.
Naam. Ah, sawa sawa. La kwanza ni kwamba tuwashukuru hawa. Yaani hii imenifundisha kwamba Mungu tunayemwabudu ni mmoja, na kuanzia leo sitawadharau, na mali yangu yote tutagawanya nusu kwa nusu.
Na kijana wako mpatie msichana wetu aolewe naye.
Sawa baba, nitaenda na mpenzi wangu kama.
Alafu wewe
Sawa.
Bosi, alafu mimi nitakuwa msimamizi wa bwana harusi au bibi harusi?
Hayo ni mengine baadaye, lakini kwa sasa mke wangu, naomba tupange vile tutagawanya mali zetu hawa. Asante.